E bana, Waswahili walishaye kusema kuwa ukiona ndugu wamegombana, wewe shika zako jembe ukalime. Lakini pia hii mimi naweza nikaiweka hata kwa wapenda nao. Kuna wakati ukiona wamegombana, relax, usiweke maneno, usiwe na kamdomo mdomo, waache, kwa sababu wao pia wanaweza wakayamaliza muda wowote, alafu wewe mtu wa pili ambaye ulikuwa ukileta kimdomo mdomo ukaumbuka. Na hivi ndivyo ambavyo imetokea kwa muigizaji huyu Jacqueline Wolper pamoja na mpenzi wake mfanyabiashara huyu Rich Mitindo. Nadhani wengi mniona ule waraka mrefu ambao Jacqueline Wolper aliuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kutangaza ama kuweka wazi kuwa sasa ni rasmi yeye ameachana pamoja na mume wake, baba wa watoto wake. Ehe. Nakwambia huko Instagram wambea wote waliongea, kila mtu alisema, tuliwaambia sisi havina hata muda. Ah, jamani. Sasa siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Wolper aliposti video akiwa na familia yake, mume wake ambaye ni Rich Mitindo kama ambavyo unaweza kutazama, lakini pia akiwa na watoto wao, wakiwa wanatembea kama vile hakuna ambalo lilitokea, kama vile Wolper kuandika waraka mrefu wa kuachana na mume wake. Lakini pia haikuishia hapo. Mara tu baada ya kuposti video hiyo akaandika na caption ndefu sana, caption ambayo iliyofanya watu wa mtandaoni wa Mbeya, wale wenye vimdomo mdomo, kufumba midomo yao ama kuumbuka ile kisawasawa. Jacqueline Wolper aliandika hivi: najua mambo mengi yanatokea au yametokea, lakini kubwa ni kwamba wewe ni baba wa wanangu na wanangu wanakuangalia kama shujaa wao. Maisha lazima yaendelee, mme wangu, nisamee pale ninapokuwa nakosea na kufanya maamuzi kwa sababu ya hasira, lakini pia nimekusamehe kwa kila kitu. Najua moyo wako na ninajua bondi yetu ni ya kipekee. Jinsi tunavyoelewana ndio jambo la muhimu kwangu, na kushukuru kwa kuwa wewe ni mume wangu, na ninaamini Mungu alikuwa na sababu zake alipopanga mimi na wewe tuwe mwili mmoja. Niseme wazi, nimekusamehe Baba P kwa yote yaliyopita, na pia Mungu asituache, maana Mungu kwetu ni kila kitu, bila yeye hatuwezi. Alafu akamalizia NB kisirani cha Kichaga, jana nimevalishwa pete upya baada ya mwaka na nusu. Sasa naona ujumbe ulivyokuwa mrefu kidesign kama Jacqueline Wolper anasema amemsamehe mume wake, lakini pia ameomba radhi kwa mume wake kama alishaye kumkosea basi wayamalize. Unajua bwana, kama ambavyo nilivyosema hapo awali, pale ambapo watu wawili wamegombana, mtu na mpenzi wake, kwa hiyo usianze kutia kamdomo mdomo, lakini pia usianze kushauri sana. Kuna muda ushauri hautakiwi kwa vitu kama hivi. Watu ambao wamewana, watu ambao wanalala ndani mwili mmoja, wanalala bila nguo, wenyewe Waswahili wanasema waache, watayamaliza. Ndivyo ambavyo tumeona kwa Jacqueline Wolper na Rich Mitindo. Lakini pia hapa Wolper anasema kisirani cha Kichaga jana nimevalishwa na pete upya. Ona mambo yalivyo matamu. Sasa wewe usisubutu ukaachwa na huyo jamaa yako hapo utegemea kuvalisha pete, mnayamaliza, mambo yanaendelea. Lakini pia mambo ya kuachana achana alafu mna watoto, unajua pale ambapo wapenzi mmeachana na kama mna watoto, watoto ndio ambao wanapata tabu. Hivyo si vyema sana watu ambao mmezaa kuachana, kwa sababu mkiachana nyie watoto wenu ndio ambao watateseka. Mara leo ende kwa baba, mara ende kwa mama, au leo muone baba mpya, muone mama mpya, inakuwa si kitu kizuri sana. Hivyo kwa wale ambao mmezaa mna watoto, mimi nawashauri jamani, mkigombana, mmoja akitaka kuambia tuachane, mnunulie glucose alambe, alafu kesho mahusiano yaendelee kama kawaida, hakuna kuachana. Hii ni 2025, au sio? Bana, hii ni PMTV, mimi naitwa Nicky Tozi wa Mbeya. Jamani, Jacqueline Wolper nawapa salamu, lakini pia salamu hizi ziwafikie wote wale wenye vimdomo mdomo wa kuingilia mahusiano ya watu bila kuwa na evidence ama kujua kiundani zaidi hawa watu wameishi vipi, au sio? Hii ni PMTV2, ni kukumbusha tu kusubscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata stori zote ambazo tutakusogezea karibu. Mpaka baadaye, bye bye.